Naam, huhali gani mpenzi mtazamaji wa EPA TV? Hii ni EPA TV ambayo inaenda kukupasha na inazidi kukupasha kila baada ya dakika na kila baada ya sekunde pale tu taarifa au tukio linapokwenda kujitokeza. Ni leo tariki 3 mwezi wa 7 2025, nikiripoti kutokea mkoani Kigoma wilayani Kasulu katika kambi ya wakimbizi. Ni mimi wako G Director. Leo mshumaa umezima, mshumaa umefifia na ukazima kwa Kavimba, kijana ambaye alikuwa akionyesha kipaji chake kilichomo ndani mwake kwa kudesign vitu tofauti tofauti. Leo ameweza kutuaga kabisa, ameweza kufariki. Tunasema mshumaa umezima. Ni masikitiko makubwa EPA kuwatangazia kwamba Kavimba Hassani ambaye alisifika kwa design yake ambao ni fashion model wake, kuweza kudesign nguo za talent. Pia aliweza kudesign gorofa ambalo aliweza kudesign yeye kama yeye, rekodi hiyo aliweza kuishika. Nikikumbuka na nikiripoti kwamba 2016 2017 katika kijiji cha Bede ndipo Kabisa aliweza kuanza kuonesha kitu alichokuwa nacho. Mr. Kavimba aliweza kujenga gorofa la nyasi hapo Bede, na pia aliweza kujenga kuna ni kushonesha nguo ya neti, nguo ya chandarua. Hakuangalia nguo inaonesha maumbile yake ya ndani, lakini yeye aliweza kuonesha talent aliyokuwa nayo kwa kutengeneza nguo ya chandarua. Lakini pia aliweza kudesign nguo ya pazia kama suti, lakini pia aliweza kudesign nguo ya turubali kwa wakaaji wa kijiji cha Bede. Vitu kama hivyo wanavijua kabisa kutoka kwa Kabaisa. Kabaisa ni mtu peke yake, Kavimba ni mtu peke yake aliweza kudesign na ni mawani ya nguo. Aliweza kudesign mawani yake mazuri tu ya nguo, lakini pia aliweza kudesign kofia zake za chuma. Vitu vingi sana alivifanya ili kuweza kuonesha kipaji alichokuwa nacho ndani yake cha fashion design. Masikitiko makubwa sana kwa kijiji cha Bede na pia kwa zone ya 8 ambapo Kabaisa umauti uliweza kumkuta. Ilipofikia majira ya saa 3 asubuhi ndipo majirani walianza kuwa na dute kwamba Kabaisa au Kavimba yuko wapi. Waliweza kumkuta kwenye andaki lake anaumwa karibia kukata roho, na ndipo pale jirani mwema waliweza kumchukua na kumpeleka hospitalini, lakini ilikuwa too late. Ilipofikia majira ya saa 9 kuelekea saa 10, basi Kavimba aliweza kukata roho. Kwa hiyo leo tarehe 3 mwezi wa 7 ndipo Mr. Kavimba aliweza kukata roho. Ni masikitiko kabisa kumpoteza mtu mwenye talent yake, mtu mwenye kitu chake. Kwa hiyo Waafrika wanasema kwamba wamempoteza designer ambaye walikuwa wakimtegemea kwenye future ya mbele.